Uweze pia kutoa neno la pole kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, waheshimiwa mawaziri, ndugu viongozi, ndugu waombolezaji, na mimi niungane na viongozi walionitangulia kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweza kukutana katika jambo hili ambalo sio la kawaida, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu wote tumelipokea, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa, ndivyo imani zote zinavyotuambia. Lakini pili, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimesimama hapa jana mara baada ya kutokea kwa tukio hili ambalo limegusa na limetia simanzi wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan kwa wakati wote alikuwa akitoa maelekezo kwa viongozi lakini na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kama ilivyo ada na kawaida yetu katika mambo makubwa yanayoigusa jamii kama hivi, kusimama pamoja katika nyakati zote. Niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kagera, lakini vile vile na mikoa ya jirani Geita, Mwanza, Kigoma, kwa namna ambavyo wameshikamana pamoja kwa nyakati zote kutekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa pamoja na ndugu zetu hawa ambao wamepata mtihani huu.
Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzetu wa Tembo Nickel wanaojiandaa kuchimba madini ya nickel kule Ngara, na wao wameungana na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba na wao watachangia shilingi milioni 10 katika suala hili ama msiba huu mzito. Na wenzetu wa Vodacom na wao pia wameahidi kwamba watachangia katika suala hili la msiba huu mzito uliotukuta. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa ridhaa yako, kabla kidogo ya Mheshimiwa Profesa Mbarawa, niwakaribishe watu wawili, lakini naomba aanze Mheshimiwa mbunge Byabato kwa salamu fupi sana, alafu tuje sasa tupate kishindo cha hotuba kutoka kwa Bwana Putin ambaye ni ndugu yetu Shaka Hamdu Shaka, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wote mliokaa meza kuu, ndugu zangu waombolezaji, wananchi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kristu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni siku chache tu takriban kama wiki tatu tulikutana hapa kwa wingi mkubwa zaidi ya huu, tukiwa tuna furaha na nderemo na vifijo, lakini tukiwa tunaomboleza kwa kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa, lakini na kuzima mwenge. Lile tukio pamoja na kwamba ilikuwa ni la msiba, lakini ilikuwa lina faraja na furaha ndani yake kwa sababu ya shamla shamla na mambo yaliyokuwepo. Lakini leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakutana hapa tukiwa wanyonge, wenye majonzi, tukiwa tumekuja kuwasindikiza ndugu zetu na kuwapa faraja wale waliofiwa. Mimi niungane pamoja na viongozi waliotangulia kutoa pole kwa wafiwa wote, lakini pia kuwatakia kupona kwa haraka wale ambao walipata majeraha katika ajali iliyotokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa salamu zake alizotupatia sisi wana Bukoba, wana Kagera na Watanzania, lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa jitihada zake, lakini wewe pamoja na viongozi wengine wa kitaifa wakiwemo wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wale wote alioshirikiana nao. Nipende kuwashukuru sana wote. Lakini kipekee kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitoe pole kwa niaba ya wana Bukoba, wana Kagera, waheshimiwa wabunge wenzangu, kwa wote waliofikwa na msiba huu, Msiba huu sio wa Bukoba na sio wa Kagera, ni wa taifa, kwa sababu ndege hii ilipokuwa inatoka Dar es Salaam inakuja Bukoba, safari ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo nitoe pole kwa wote waliofikwa na tatizo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyasema mawili ambayo nilitaka kuyasema kama ningepata nafasi, na sasa nisijazie sana huko. Moja, nilitaka niombe kama taratibu zinaruhusu, basi shughuli za ndege katika uwanja wetu ziendelee. Ameshalizungumza tayari na tumeshamwomba Mheshimiwa Waziri atoe ufafanuzi. Lakini la pili, amegusia kuhusu kijana mwenzetu Majaliwa, lakini na ile jamii yote ya pale amelisema tayari. Lakini naomba niongezee kidogo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi watu wa Bukoba na Kagera tunayo tamaduni na utaratibu wa kuwashukuru watu wanaofanya mambo mema tena kwa ujamaa. Ndugu zangu wanakumbuka siku sio nyingi, mama yetu mmoja mkunga wa jaja anaitwa Bi Leokadia aliwasaidia akina mama wajawazito kujifungua nje ya kituo cha afya, na sisi kama wanabukoba tulimchangia na kuweza kumjengea nyumba ya kuishi na kumtoa kwenye hali duni aliyokuwa nayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi binafsi kama mwakilishi wa wananchi wa Bukoba mjini nimeanzisha tayari utaratibu ambao ni wa ndani, lakini nitautoa nje, wa kuhakikisha wale wenzetu waliofanya ile kazi pale wanabustiwa katika shughuli zao za kila siku kwenye eneo lao la shughuli za uvuvi, pamoja na kuwashika mkono kama ambavyo utafanya kwenye maeneo mengine. Nitaomba shughuli hiyo itakapokuwa imeanza, basi wanabukoba kama kawaida yetu tushirikiane, tuone tunavyoweza kufanya kuwabusti wale wenzetu pale. Kwa ndugu yangu Majaliwa, mimi ninayo shilingi 300,000 ya kumshika mkononi na naomba nitakapotoka hapa nitampatia. Lakini pia niombe uongozi wa mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwatembelee wale ndugu zetu wavuvi, pamoja na kuwawekea mazingira ya kujua namna ya kujiokoa, lakini bado wanazo changamoto katika shughuli zao za kibiashara za uvuvi, waweze kuzizungumza na kuweza kuzitatua ili waendelee kuwa na moyo wa kujitolea katika mambo kama yanapotokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wenzangu natoa shukrani kwako na naomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais za shukrani kwa kutupenda sana sisi na kutupa faraja katika wakati huu mgumu, na Mwenyezi Mungu atubariki sisi wote. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Roho za marehemu ziwekwe mahali pema peponi. Amina.
Naomba ndugu Shaka uweze pia kutoa neno la pole kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, waheshimiwa mawaziri, ndugu viongozi, ndugu waombolezaji, na mimi niungane na viongozi walionitangulia kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweza kukutana katika jambo hili ambalo sio la kawaida, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu wote tumelipokea, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa, ndivyo imani zote zinavyotuambia. Lakini pili, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimesimama hapa jana mara baada ya kutokea kwa tukio hili ambalo limegusa na limetia simanzi wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan kwa wakati wote alikuwa akitoa maelekezo kwa viongozi lakini na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kama ilivyo ada na kawaida yetu katika mambo makubwa yanayoigusa jamii kama hivi, kusimama pamoja katika nyakati zote. Niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kagera, lakini vile vile na mikoa ya jirani Geita, Mwanza, Kigoma, kwa namna ambavyo wameshikamana pamoja kwa nyakati zote kutekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa pamoja na ndugu zetu hawa ambao wamepata mtihani huu.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.